Kwanza nishukuru Mungu kwa kunijalia kurudi tena. Maana nilipata matatizo kidogo, ila alhamdulillah nashukuru nimerudi tena. Ila nimejipanga vizuri. Sasa hivi nimerudi naendelea na mazoezi na wenzangu.
Mechi ya Yanga dhidi ya KMC ulikiwasha sana. Nini siri ya mchezo ule? Energy uliokuwa nayo hadi watu wakawa wanasema huyu sasa ni LANSO ambaye tunataka kumuona kila siku. Ile energy uliokuwa nayo ni kutoka kwa kocha au jitihada zako binafsi?
Hamna, ni kumsikiliza mwalimu na kuvitendea kazi vitu anavyovitaka. Basi hakuna jingine.
Tunajua umecheza ligi kuu Zanzibar na sasa hivi unaitumikia ligi kuu ya Tanzania. Kuna tofauti gani kati ya ligi kuu ya Zanzibar na ligi kuu ya huku Tanzania bara?
Kwanza kuna ushindani ligi kuu ya huku. Kila mtu anahitaji acheze. Ukikaa yani ukisema unaumwa mechi moja tu, akichukua mtu mwenzako nafasi, basi mpaka uipiganie tena, mpaka uingie tena wenye. Kwa hiyo huku kidogo kuna ushindani mkubwa tofauti na Zanzibar.
Tunaona baada ya wewe kuja kuitumikia ligi kuu ya huku bara, umepata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa. Ilikuwa ni faraja kiasi gani katika call up ya national team kuona jina lako liko pale?
Nilijisikia furaha kubwa kwa sababu kila mchezaji ana ndoto ya kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo nilijisikia furaha kubwa sana.
Ukaona ni fahari na unaenda kuibeba Tanzania mabegani mwako.
Sana.
Kitu gani cha historia ambacho kwako unaenda kusema kweli huu mwaka tunaenda mwishoni wa mwaka huu, ndani ya huu mwaka kitu gani ambacho kwako kimebaki kuwa ni historia, kiwe cha furaha ni cha huzuni kwako?
Kubeba kombe la Mapinduzi la mara pili.
Kubeba kombe la Mapinduzi Mlandege
Alafu nikiwa ni kapteni mwenyewe.
kwako ni fahari sana.
Sana.
Mchezaji gani kambini hapa bwana, yeye anapenda kutumia vya wenzie ila vya kwake ni mtata sana kuvitumia vya kwake. Mchezaji gani hapa kambini
Ni Akram Muhina Haaland.
mkorofi sana kwenye kutumia vitu vyake?
Sana.
Mchezaji gani hela yake kuipata wewe umefanyia kazi? Yaani tota ile kukuazima kwake ya kupata hela yake kuitumia ni hatari. Mbona cheka?
Oscar.
Oscar hela yake chungu sana.
Sana. Sana.
Unamuongeleaje msemaji wenu Walid Chukuchuku?
Yaani ni mtu poa kabisa. Hana fujo na mtu. Ni mkarimu. Yaani ni mtu poa kabisa. Anajua kuishi na watu.
Tofauti na mpira, naona kitu unachokipenda ni mziki. Tunatembelea peji zako sana. Mimi ni muumini sana wa peji yako ya TikTok. Ni mziki wa aina gani wewe unapenda kuplay? Yaani kwenye playlist yako wewe ni R&B, pop. Ni mziki gani ambao unapenda kusikiliza mara kwa mara?
Mimi sana nasikiza nyimbo za Zuchu tu.
Za Zuchu. Wimbo wako pendwa kwa mwaka huu na tunaona ametoa album. Hivi kwako ni pendwa?
Yeye na D-Voice.
Nikikwambia uniimbie mstari mmoja unaimba. Ah, LANSO.
Kuimba sijui kabisa.
Ah, mstari mmoja tu.
Kuimba sijui. Mimi najua kusikiliza tu.
Kuimba?
Hapana.
Naona una urafiki sana wa karibu na Shomari. Nini siri hapo katikati kati ya wewe na Shomari? Na ni Shomari ni mtu wa aina gani?
Kwa sababu Shomari pia alikuja ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo urafiki haujaanzia yani hapa. Ulianzia toka Zanzibar alikuja. Kwa hiyo nikawa namtembeza tembeza. Ndio maana mpaka pia nilipokuja huku naona yeye ndo anapiga huku. Kwa nilipokuja huku ikawa rahisi kidogo. Kwa hiyo muunganiko ndio ukaongezeka zaidi. Na yeye ni mtu poa kabisa.
Nani akikupigia simu neno lake la kwanza lazima liwe la utani? Nani simu yake ukiona unajua huyu hata cha maana hana, anapenda sana jokes.
Vincent Aboubakar.
Muda wote ni utani.
Muda mwingi ni utani tu.
Mchezaji gani unatamani kucheza naye? Kunajua ligi kuu bara ina vilabu 16. Mchezaji gani unatamani kuwa naye timu moja?
Ibrahim Bacca.
Ah, kwa sababu mmevuka naye maji.
Hapana. Yaani ni kazi anaoifanya. Yaani anafanya kazi kubwa afu kila mechi yupo vile vile. Yaani hana mechi hii kawa hivi mechi, yani mechi zote yani upambanaji wake ni ule ule tu.
Unaiongeleaje ligi kuu msimu huu hapa sasa?
Yani ligi ni ya ushindani, ligi ngumu.
Asante.
Asante pia.